Season inayokuja ndio jopo la watu watakaokabidhiwa majukumu ya kusajili. Wasajili kweli kweli, sio kisiasa, sio kwa miemko, sio kwa mapenzi na sio kwa 10% na wala sio kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja. Unanielewa? Ndio kitu ambacho kitakiwa kifanyike. Kwa hiyo mimi niwapongeza benchi la ufundi la Simba. Kwanza Manzuki ilikuwa tumemalizana naye, lakini Manzuki ni majeruhi. Sasa mtu wa hivyo unamleta kwenye timu kufanyaje? Ni mchezaji mzuri sana lakini anaumwa. Kule kwa Dalian Pro China mechi 6 ilikuwa iko nje. Ikabidi aombe kwenda kutibiwa Afrika. Anasema mimi natibiwa Afrika kwetu. Ameenda kutibiwa Kongo. So far mpaka dakika hii Manzuki yuko Kongo, bado ni mgonjwa. Okay, tuwafurahishe wana Simba kwa kumtangaza Robert Manzuki, tumemsajili Simba. Azibe nafasi katika zile nafasi 12 tulizonazo, azibe nafasi ya uingizo la mtu mwingine ambaye hatakuja kucheza mechi tarehe 10 na Horoya kule Guinea, ambaye hatocheza mechi tarehe 17 kwa Mkapa pale mwezi wa pili dhidi ya Raja Casablanca, ambaye hatocheza kule Vipers tarehe 24 mwezi wa pili, hatocheza Uganda, ambaye hatocheza tarehe 11 mwezi wa 3 Vipers tena kule Uganda, na ni hapa kwa Mkapa na Uganda, ambaye hatocheza tarehe 30 Raja Casablanca mechi yetu ya mwisho, ambaye atakaa nje robo zaidi ya miezi mitatu mitano ili tuwe naye msimu unaokuja. Kwa nini tusimwache kwanza tukamsubirisha msimu unaokuja tukamleta akaja yuko fresh, amepona, hana majeraha, ili akiclick ana click moja kwa moja na timu na ataanza pre-season na timu. Sasa mashabiki wa Simba watakao kupata kuelewa hiyo, wao ready. Mimi ndio maana nasoma mpira na uelewa, nazungumzia mpira. Sasa ukianza kumlaumu mtu, hapana, unaangalia wao wanachokitaka. Simba akifanya hiki, Yanga akifanya hiki na sisi tufanye. Hapana, hatuwezi kwenda kwa mlengo. Kwa hiyo Manzuki ameshindikana kuja Simba kwa sababu hiyo, kwamba pamoja na kumaliza naye ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kucheza. Au utamletaje? Bwana Ali mzuri tumemtangaza ndio mchezaji wetu, lakini hachezi. Anaanza kucheza mpaka msimu ujao. Kwa faida gani? Kwa dirisha na Simba yupo? Hapana, lazima tutulie, msimu ujao atakuja mwezi wa 8 ule Simba Day atatangazwa Manzuki. Kwa hiyo maeneo ambayo mimi naona Simba wangefanya jitihada kama ni leo au kesho kutangaza au kusajili ni eneo la kiungo wa chini. Wakipata hapo sisi tunamaliza blaza vizuri. Na huyu John Bocco wetu, huyu Moses Phiri wetu, Fimba Musa, na huyu Saido Ntibazonkiza wetu, na huyu Chama wetu, tutamaliza vizuri na top scorer atatokea Simba. Sasa hawa hawa tunawaona. Tusibe viraka tu, tufunge mkanda. Tufunge mkanda kwa kipindi hiki kifupi kilichobakia cha mechi 11 tumalize ligi kwa hawa tuonao. Ili sasa sisi sio kikosi kipana, mwisho wa siku tuone wao ni kikosi kipana na sisi kina kikosi kidogo au chembamba. Mwisho wa siku, mwisho wa msimu tumevuna nini? Wamevuna nini kuna ligi kuu? Wamevuna nini kuna FA? Wamevuna nini kuna klabu bingwa Afrika? Tutapigana hesabu. Unaelewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo sehemu ambako kidogo unaweza kaiona Simba kama wanaweza la kufanya ni kufanya boresho la kiungo wa chini. Ingawa viungo ambao tunao kama wakifundishwa vizuri na huyu mwalimu wanaweza wakahudumu eneo vile vyema bila kupata mapungufu ya aina yoyote, kwa sababu sio viungo ambao wamepwaya. Yani akikosekana mmoja wapo ndio timu inafanyaje, inakosa matokeo, lakini wakiwepo wote kuna utimamu wao, timu inapata matokeo mazuri. Angalia mechi ya Azam alivyokosekana kiungo mmoja, unaona vizuri. Angalia mechi ya Yanga, sio nzuri. Kwa mechi ambazo anakosekana kiungo katikati pale inakuwa shida. Kwa hiyo to me ninaweza kusema kwamba ni usajili ambao kwanza hawajakurupuka. Wamegundua hilo. Hawajasajili kimiemko na hawajasajili kisiasa au kufuata mkumbo. Kwa hiyo ni viongozi ambao wana weledi, nimekubaliana na hilo.
Kwa maana yako kama Yanga wamesajili kwa kufuata mkumbo.
Yanga wanasajili kwa kurupuka. Labda nikuulize swali. Kennedy Musonda ni central striker. Amesajiliwa Yanga. Atafiti kwa mfumo upi? Kwa mfumo wa Nabi. Ili Kennedy Musonda acheze atakiwa Mayele akae nje. Sasa unamweka Mayele ambaye ana goli 13 kwenye ligi kuu, unamweka Kennedy Musonda ambaye ana goli 0 so far ndani ya NBC Premier League. Ingawa ni mchezaji mzuri kule ametoka ligi ya kwao na goli 11, sio nzuri so far mpaka dakika hii. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini anakuja kucheza, anaingia kwenye mfumo gani? Alafu sajili za ya Simba na Yanga tushazizoea. Kuna mchezaji ameimba kama Gael Big Mama anatokea Newcastle, lakini umeona si gobole lile. Lile ni gobole na za ndani. Walitaka kumtoa mkopo kwa mkopo, Kagoma. Kaambia, "If you need me to live here, put my money there on the table, then I will let it go." Kama nataka kuondoka, wekeni hela zangu pale mezani milioni 700. Wavunje mkataba naye, wampe hela zake aondoke. Yanga wana hela milioni 700.
Wana hela milioni 700. Mudathir amesajiliwa Yanga bure. Hakuna cha saini Firani, unajua hilo? Nikikutajia mshahara wake analipa hapa ni aibu. Mudathir analipa milioni 1 kwa mwezi. Mbona hapo analipa milioni 1 Yanga? Au hujui? Wapo Yanga wanalipa milioni 1. Sio yetu peke yake. Na kuonesha mchezaji mwingine analipa milioni 1. Mchezaji Mudathir haya kwa sababu hana timu, kapewa milioni 1 na amesajiliwa bure. Unaona nzuri? Kasajiliwa bure. Bure. Kasajiliwa bure. Unaona huyo? Huyu anaitwa, unaona? Dickson Ambundo. Unaona? Dickson Ambundo ngapi?
Milioni 1,300,000.
Dennis Nkane shilingi ngapi? Sawa mwenyewe.
Nkane sioni vizuri.
Hii hapa Nkane.
Nkane 1,100,000.
Hiyo ndio mishahara ya Yanga. Haya, na Faisal wao huyu hapa. Hapa ameshakatwa sasa. Faisal Salum huyu hapa. Hapa ishakatwa hiyo. Hii hapa ngapi hiyo?
3,200,000.
Hapo baada ya makato. Kwa anaandika milioni 4, wakikatakata nini anapewa milioni 3,200,000. Alafu baada ya milioni 3 angalia Khalid Aucho anapewa shilingi ngapi?
Milioni 16.
Sasa wachezaji wataacha kukimbia ndugu yangu. Yaani Khalid Aucho milioni 16. Faisal Salum Abdalla Toto Fei Toto fundi kabisa, kiungo bora Tanzania kwa sasa hivi. Unampa milioni 3,200,000 baada ya makato.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja.